Mara baada ya kuweza kuzishuhudia dakika 90 za mchezo wa NBC Premier League ambao umeweza kuwakutanisha Young Africans ambao wao walikuwa ni wageni wa Coastal Union kule Mkwakwani Tanga. Tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia tathmini na uchambuzi mfupi kwa kile kilichotokea ndani ya dakika 90 katika mchezo huu ambao umeweza kuchezwa katika uwanja ule pale Mkwakwani Tanga. Mimi ni Karibu Mashaka, lakini nipo na Benedicto Misana ambaye nipo naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kile kilichotokea katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo tumeweza kushuhudia Young Africans akiweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mchezo ule na kuweza kujihakikishia kusalia pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League akiwa ndiyo kinara mpaka sasa hivi. Bana, karibu endelee kwa pamoja nasi Beni. Bila shaka uko vizuri na umeweza kutazama mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga.
Kwa uzuri kabisa.
Na tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo ambapo inafahamika kwamba Young Africans ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Tunasema ni ushindi mwembamba.
Ushindi ni ushindi.
Okay.
Tumeona mashabiki wengi wanakwambia, sio ushindi ambao umezoeleka, lakini wanasema the sign of victory.
Lakini sio ule ushindi uliozoeleka kwa klabu ya Young Africans.
Kwa hiyo ukiona hiyo ujue ni ishara ya ushindi, yani ni ishara ya kutafuta ubingwa. Umeona? Kwa hiyo ushindi ni ushindi, na wanakwambia timu ambayo inahitaji ubingwa haijalishi ishinde idadi ya magoli mangapi. Cha msingi ni pointi tatu ambazo zilikuwa zinatafutwa kwa mchezo. Haijalishi Yanga wameshinda magoli mangapi au Coastal wangeshinda magoli mangapi. Kilichokuwa kinatafutwa ni pointi tatu.
Tuzitazame takwimu za mchezo ambapo katika kikosi cha Yanga ni kama kulikuwa na mabadiliko kadhaa ambayo yameweza kufanyika, rotation ya wachezaji, ambapo tumemwona leo katika mbavu ya kushoto Nickson Kibabage akianza na akimaliza dakika zote, lakini pia golini Djigui Diarra akiwa hayupo kabisa katika eneo lile, akiwa ni Abu Twalib Mshery akapumzishwa.
Rotation. Yeah. Kianza, yeah. Hata kwenye lineup leo yeah, alikuwepo Metacha Mnata.
Lakini pia katika eneo ambalo limefanyiwa mabadiliko ni nafikiri ni maeneo hayo kabla ya kufanyika kwa mabadiliko ambayo yaliweza kufanyika kipindi cha pili.
Yeah. Yeah. Ya kipindi cha pili. Yeah.
Tutazame ulikuwa ni mchezo wa aina gani na pengine kilichotokea kwa Young Africans na namna walivyocheza Beni. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani na Coast waliteleza wapi? Walionekana mwanzoni ni kama vile mechi walikuwa wameweza kuwadhibiti Young Africans.
Ni mchezo ambao nadhani kwa kiasi kubwa umeamuliwa na wachezaji na ubora wa wachezaji. Ni mchezo ambao Yanga wamejitahidi sana kutengeneza nafasi kwa kuanzia nadhani kipindi cha pili mechi walivyorejea walijitahidi kutengeneza sana nafasi. Na hisi ni baada ya kuona sasa eneo la katikati wameshaliwin. Unajua ni eneo la katikati, eneo ambalo lilikuwa na bato kubwa sana. Ndio maana kadi za njano zimetoka kipindi cha kwanza kama njugu, si umeona? Yaani kipindi cha kwanza zimetoka takriban kadi zisizopungua tatu. Umeona imetoka kadi zisizopungua tatu. Ni wachezaji wawili wa Coastal Union waliopigwa kadi, nadhani alikuwa ni Lameck Lawi ambaye amepigwa kadi ya njano. Lakini tukiachana masuala ya kadi, eneo la katikati kiufundi kipindi cha pili limekuja kuamua. Sasa ni kwamba ni Yanga wanahitaji matokeo na ni Coastal wanatafuta matokeo. Umeona? Yaani pale kulikuwa na option mbili. Yanga walikuwa wanahitaji matokeo, Coastal walikuwa wanatafuta matokeo. Na kwenye kutafuta matokeo kilichokuwa kinatafutwa ni alama tatu. Na Young Africans wakafanikiwa kwenye mpango kazi ambao walikuja nao. Ni mpango kazi ambao ulikuja kwa kutumia mipira ya pembeni. Ndio maana tulikuwa uliona substitution ya Jose Moloko ilikuwa ni substitution ambayo ilikuwa ni ya kimbinu zaidi bana. Hawa jamaa katikati tayari washatuwin, cha kufanya tupanue uwanja, tupitie maeneo yetu ya pembeni ambayo yametumika. Maxi alijaribu sana kupita upande wa kushoto, Jezi akapita upande wa kulia, na Moloko na Yesi na Aziz Ki wakapita eneo la katikati pamoja na Pacome, japokuwa Pacome kuna muda ulikuwa unaona ana rotate kuanzia eneo la katikati anazunguka nyuma, wakawa na kama wanapeana shift na wakawa wanapeana shift na Aziz Ki au nani unamwona Jezi, unaona ya upande wa kulia.
Max. Okay, Jezi Moro.
Huku juu ulikuwa unamuona ana rotate Aziz Ki, unamuona rotate na Max. Maana yake ni kwamba tayari kiufundi mwalimu alikuwa shauri na udhaifu wa Coastal uko maeneo gani kwa upande wa Young Africans kwa Gamondi. Hata goli la pili kwenda kufungwa ni setup ambayo ilitengenezwa mapema kabisa kwamba mpira ulipigwa na wamalizi, na Jezi alikuwa ameshamuona kwamba kuna mchezaji ambaye atazami kwa macho mabeki kwa muda mrefu akina Chazi yule wa Coastal ambaye alicheza eneo la katikati.
Marking yao kubwa ilikuwa ni kwa upande wa Aziz Ki, Pacome, watu ambao walikuwa wanajua ni hatarishi, na Max Nzengeli wakasahau kwamba kuna mtu kaingia, yeye ni kama clinical finisher ambaye muda wote akifanya mistake anakuadhibu. Kwa hiyo ubora wa mchezaji Young Africans na bahati nzuri timu kubwa, yani kama timu isipoamua matokeo, basi ile individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja inakwenda kuamua matokeo.
Okay.
Ndio kitu ambacho kimefanyika kwa siku ya leo, kwa sababu kila aina ya option ambayo Young Africans walitengeneza kwenda kupata matokeo imeshindikana. Lakini kwa upande wa Coastal, wao kicho wahukumu ni kutokuwa na mipango endelevu. Ni kweli eneo la katikati mwalimu alijua kwamba tayari tunafanyaje eneo la katikati ndio ulipo bora wa Young Africans, tunaanzaje kutengeneza mashambulizi yetu hapo hapo katikati, endapo tukifanikiwa kwa wini tunapitia kushoto, wing back ya kushoto tunapitia kulia, au tunapitia eneo la nini la katikati. Hicho kitu akawa nakikosa Coastal na wakukosa watu sahihi. Lele Mtosaji ambaye ameanza leo kwenye kosi hakuhala kwa kiasi kile akina Ibrahim Bacca ambao walikuwa wanacheza eneo la kujilinda, hakumhala sana mtu kama Pacome ambaye alikuwa ameanza kwenye upande wa kulia, hakumwarasi sana watu kama nani Ibrahim Ajibu ambaye alikuwa anacheza eneo la katikati. Zile harassment zake ambazo tulikuwa tumeshazoea kwamba akiwa na mpira atapunguza mmoja au atakokota mpira ataondoka na kijiji. Ili sasa Coastal, watu ambao wanacheza nyuma, Lamek, yes, yule nani bwana mdogo ambaye alikuwa anacheza nyuma ni Triple G Casco say Grayson yule ambaye alikuwa anatoka nyuma yake, kwamba sasa Ibrahim Ajibu ana mpira, sisi tunakaaje ili tuweze tukatengeneze mashambulizi.
Okay.
Enoki Mayala yule ambaye alikuwa anacheza eneo la mwisho kabisa, na yeye kuna muda walikuwa unaona anashuka chini kuja kusaidizana na watu ambao walikuwa wanacheza eneo lake la katikati, lakini bado akawa anakosa sasa ile mipira ambayo yani uhitaji wa mipira yake sahihi, kwamba bana wewe umetoka eneo sawa, eneo la kushambulia umekuja huku kwa ajili ya kuchukua mpira kurudi juu, sasa tunafanyaje? Yaani tukusaidieje? Tukupe pasi ondoke nayo au tukupe pasi moja uturudishie, alafu wewe ndio ukajiposition eneo la hatarishi.
Okay.
Hilo ndo walikuwa wanalikosa. Yani ule mpango kazi wa timu kama timu Coastal ulikuwa hautimii.
Ulikuwa hautimii.
Yani walikuwa wanaenda lakini bado ulikuwa huendi kutimilifu kama ambavyo kwa upande wa pili ulivyokuwa, kwamba wao walikuwa wanasogea, japo kitu ambacho kwa kinanimisi ni concentration ya mwisho ya kushambulia.
Okay.
Lakini wao concentration yao ya kwanza kabisa walikuwa na miss kuanzia eneo la midfield ambapo alikuwa anacheza Ibrahim Ajibu, alikuwa anacheza Grayson Gwalala ambaye alikuwa anacheza ile eneo la katikati. Kwa hiyo maana yake wakajikuta wanacheza kila mchezaji anacheza anavyojua yeye, wakakosa mpango kazi, na hicho nadhani kiwafirisha Coastal Union.
Na ukitazama katika mchezo ule ni kama Coast waliweza kuwadhibiti Yanga kuweza kutengeneza nafasi nyingi ambapo tumeweza kuona kadi zimekuwa zikitoka, lakini maeneo ambayo walikuwa wakicheza foul ilikuwa ni nje kidogo na eneo la 18.
Yeah. Nje kidogo, yeah. Na kazi zinatoka kwa sababu Coastal waliamua kwenda kukaba ile man to man marking au kukaba zile nanilii kwamba twende tukakabe zone kwamba bana imepigwa pasi twende tuka intercept tu block turudi mpira uende juu. Kwa hiyo muda wote Coastal walikuwa wanaenda man to man, ndio maana ulikuwa unaona kuna tukio moja ambalo Khalid Aucho amelifanya kwa Ibrahim Ajibu, unaona tayari kama tempa ya Khalid Aucho ilikuwa ishasogea juu, yani ilikuwa ishapanda. Kwa hiyo ina maana lolote liwe. Ndio maana kadi nimekwambia hii mechi ilikuwa na kadi kwa sababu ilikuwa ni mani, watu walikuwa wanafika. Yaani mtu alikuwa anafika kweli kweli, sasa eneo la kujilinda Coastal Union walikuwa wanafika sana. Kitu ambacho kimesababisha nadhani kutengenezewa faulo nyingi ambazo kuna wakati zilikuwa zinaleta harassment ambayo Yanga alikuwa anakaribia kufaidika nazo, lakini umakini ukawa ni mdogo na kabahatika kuondoka na goli.
Aina la goli ambalo Coastal Union ameweza kufungwa ambao ameweza kuruhusu katika mchezo ambao tumetoka kushuhudia ni Maxi anapokea mpira, mpira anasambaza kwa Jizidu Kapeli Moroko, Moroko anapiga cross na mkuta Mzize anatia kichwa. Makosa yalianzia wapi? Bini ni wapi Coastal Union waliteleza na kuweza kuruhusu ile goli?
Mimi nadhani Coastal tunasema kwenye ukifanya kosa kwenye kukaba au kwenye kujilinda kwa timu ambayo ina wachezaji ambao wanajua kutumia kila aina ya nafasi kwa usahihi kwa muda mfupi unaadhibiwa. Ni mpira kweli ambao kama ulivyoelezea umepigwa, lakini kitu ambacho kimekuja kuamua kutengeneza goli lenyewe ni yule mtu wa mwisho ambaye ametoa pasi saidizi kwenda kwa mfungaji ambaye ni Clement Mzize.
Clement Mzize.
Alitazama mabeki wa Coastal wameumaki nani na kwa usahihi na nani yuko free, nimpe pasi.
Kama sio kufunga basi atengeneze shambulizi, atengeneze nafasi nyingine ya kufunga. Ikapigwa pasi ya juu, ukitazama hata wakati Clement Mzize alikuwa anaruka, alikuwa aliruka free header kabisa, akaenda kufanyaje kufunga. Kwa hiyo Young Africans ubora wao mchezaji mmoja mmoja ndio umeamua dakika za mwisho za kuelekea mwisho nani aondoke na point 3, na wao wakaamua hilo kufunga. Coastal wakajaribu kujipapatua, kaingia tu kama Balama Mapinduzi, lakini wenyewe bado hawakuleta kile ambacho watu wengi walitegemea kwamba wanaweza kaenda kubadilisha matokeo. Na hii ni kutokana na scenario ya mchezo wenyewe husika, kwamba Yanga anavyokutana na Coastal mara zote ni kuna ubishano na kuwepo wa kutafuta alama tatu za nini kwenye mechi. Kwa hiyo tusubiri pengine Coastal wataendeleza kile ambacho wameanza nacho kwenye ligi baada ya kuanza vibaya. Uwanja wao nyumbani zamani ulikuwa ni uwanja ambao ukienda kupata matokeo ilikuwa ni changamoto, lakini hivi sasa kila anayekwenda pale kama si alama moja basi alama tatu. Akijitahidi sana wanazibakisha alama tatu, lakini kwa nguvu. Maana bado kuna shida Coastal kwenye eneo lao, benchi la ufundi Joseph Lazaro ambaye ameachiwa timu, bado kuna vitu anavihitaji na pengine labda anafanya kwa mashaka, anajua kwamba mimi sio kibarua changu, nafanya tu ili mradi nafanya kwa sababu nisogeze timu, kwa sababu mimi ni caretaker na sio official coach wa Coastal Union.
Okay. Nisogeze timu ifike sehemu fulani. Namna Young Africans ambavyo wamecheza leo ni kama watu ushindi mwembamba. Mimi nasema mwembamba kwa sababu ni ushindi ambao Young Africans siku za hivi karibuni imekuwa ni wazee wa kugawa dozi.
Kugawa dozi sawa.
Mkono wanasema 5G tatu ngapi, lakini leo goli moja. Unafikiri Beni, mabadiliko ambayo yameweza kufanywa na Mwalimu Gamondi yameweza kuchangia Yanga kushindwa kuiona Yanga ikicheza vile ambavyo watu wengi wamezoea?
Kila mechi ina maandalizi yake, ina ukubwa wake, ina uzito wake. Haijalishi unakwenda kucheza na timu yenye kaliba ipi. Unakwenda kucheza na timu ambayo ina daraja lake ni la chini, au unakwenda kucheza na timu ambayo ni daraja la juu. Hii ni ligi kuu soka Tanzania bara, ni timu ambayo ni ligi ambayo kila timu imesajili wachezaji. Ukiona Coastal kuanzia ukimchukua hata golikipa ambaye amedaka leo ni golikipa wa kimataifa. Ukija kwenye baadhi ya wachezaji ambao wanacheza Coastal kuna vijana, kuna mchanganyiko, kuna vijana wa hapa hapa na kuna vijana ambao wanatoka nje ya nchi wanakuja kucheza hapo. Unavyozungumza watu kama kina Maulid Mabadi, huyu ni msimu mmoja nyuma ametoka kuwa top scorer wa ligi kuu visiwani Zanzibar. Umeona, unamchukua Ibrahim Ajibu, nadhani hamna mtu ambaye amjui amefanya nini kwenye soka la nchi hii. Na bahati mbaya akiwa na Young Africans hao ambao walikuwa wanacheza nao leo. Na unavyomzungumza mtu kama Enoch Mayala, huyu ni mchezaji ambaye ametoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na golikipa ambaye nimemtaja Matampi, umeona kaja wamekuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Matampi, okay.
Maana yake tu kama una professional player kutoka nje, ligi ni ngumu na kila mechi lazima mwalimu aandae mpango kazi wake. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji leo mwalimu kwa kuheshimu Coastal hajaanza na wale wachezaji kulingana na aina ya kulingana na uzito wa mechi ambao anakwenda kucheza nao. Yeye anajua kwamba uwanja wa Mkwakwani sio uwanja wa kwenda kubeba pointi tatu na kuondoka nazo. Kwa hiyo mwalimu anaandaa ana mpango kazi wa mechi kulingana na aina ya opponent ambaye anakwenda kukutana naye, haijalishi ni anacheza daraja gani.
Naam, kwa kumalizia tukiwa tunaelekea tamati, namna ya mwamuzi jinsi alivyocontrol mchezo na aina ya adhabu ambazo amekuwa akitoa katika mchezo wa leo, kwako wewe unaona ni amefanya kile alichostahili kukifanya katika maamuzi ya mchezo wa leo?
Ametoka kwenye kifungo Mwandembo, Manuel Mwandembo ambaye amechezesha leo ametoka kwenye kifungo, nadhani na yeye alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji walikuwa kwenye vifungo.
Waamuzi
Waamuzi sio, walikuwa kwenye vifungo kwamba wao walikuwa wamepigwa stop. Sasa hivi amerejea. Na amerejea na moja kati ya mistake amefanya ni leo ni kadi ya njano ambayo yeye ameamua kuifuta ile ile, kwa nadhani ni bwana mdogo ule Lameck Lawi ya kadi nyekundu mara ya kwanza, umeona?
aliyestahili kupata kadi nyekundu mara baada ya kupewa kadi ya pili.
Ya, lakini leo inaonekana kama fedha zilikuwa ni nyingi. Khalid Aucho na yeye binafsi atakiwa apewe kadi nyekundu mapema kabisa kulingana na aina ya tukio ambalo amemfanyia Ibrahim Ajibu, kampiga kiwiko, lakini unaona ni kama kajaribu kufifisha, umeona? Kwa hiyo ni maamuzi, ni udhaifu, pengine labda ni binadamu na yeye, pengine labda yeye ndio tunasema ndo final decision wa mchezo, yani yeye ndo anafanya maamuzi ya mwisho kwenye mchezo, hamna anayembishia. Kwa hiyo Mapungufu ya waamuzi yataendelea kuwepo kwa sababu kuna wakati naye binadamu, lakini
Kwa hiyo tunaishi kwenye makosa ya kibinadamu kila siku.
Makosa ya kibinadamu yapo sasa, lakini sasa yasizidi kipimo.
Sio na develop kila siku makosa ya kibinadamu.
Yes, sio yale pengine labda ile tempa ya mchezo na uhitaji wa mchezo na mwenyewe imemzidia akaamua kufanya fair ili watu wasije akamzungumza kwamba amerejea, lakini amerejea na mambo yake, si unajua Waswahili.
Okay. Sija kusema kwamba amepewa bahasha.
Basi unajua yale kwamba mtu kalipewa kodi alafu maisha mimi nikaenda kwenye mechi.
Okay. Okay, naam, mtazamaji wa Mawengi TV, nafikiri umeweza kupata kitu ambacho kimeweza kutokea katika mchezo wa Coastal Union, na huu ulikuwa uchambuzi makini kabisa ndani ya Mawengi TV. Umeweza kusikiliza za kufanyika hapa ambapo ulihusisha tukiwa tukiangazia baada ya mchezo kutamatika kati ya Coastal Union ambao waliweza kuwakaribisha klabu ya Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam, na mchezo umeweza kutamatika kwa klabu ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Clement Mzize akipokea pasi ya cross ambayo iliweza kuchongwa na Jizi Duka Peli Moloko ambayo alitokea sabu na kuweza kutengeneza nafasi hiyo ya kuwapatia alama tatu muhimu klabu ya Young Africans. Mimi ni Karebo Mashaka, nilikuwa na mchambuzi makini hapa Benedicto Misana, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Muhete. Sisi Mawengi TV tuseme endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike, utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zinazoendelea ndani ya channel hii ya Mawengi TV.